Na hichi ni kisima hichi, tulipokuwa wadogo tulikuwa tunatishwa, kuna kichwa cha mtu humo, kuna jini humo.
Oho.
Tulikuwa tukitishwa tishwa vitu kama hivyo, mashallah.
Do.
Naam.
Na hiki kimejengwa nani hiki kisima tokea kipindi hicho?
Kimejengwa na watu.
Kwa kijiji au labda ni mission? Maka ikacha muda mrefu shehe.
Ila mimi ajabu yangu naona moja. Maji ya hapa kwenye kisima hiki naona kama yanatoka meupe, lakini kwenye mabomba mengine naona kama kidogo yana asili ya rangi rangi fulani hivi kidogo. Tofauti yake ni nini? Wakati ni eneo hili hili na yote yamechimbwa chini.
Kwa kawaida huku maji yote ni meupe na huku hamna maji chumvi.
Hilo sawa. Hiyo naona haya ni meupe, hata ukiangalia bomba ile pale mweupe kabisa.
Kuna sehemu udongo mwekundu ni mwingi na sehemu kama mfinyanzi. Yale yanayotoka meupe sana wanaita shoko.
Nikumbuka hapo hapo kwa hapo hapo.
Shoko ni jina la Kisambaa au ni Kiswahili?
Rafiki yangu.
Hilo ni Kisambaa, yaani kama chemchemi.
Okay, kwa hiyo shoko ni kama chemchem.
Unaona kanisaidia.
Okay, sawa sawa.
Yaani ndio chemchem.
Nakula pela.
Alafu ile sababu kuitwa shoko ni ile yakitoka chini ya ile.
Ina
Na
Mm.
Ile sauti.
wewe ni mzaliwa wa huku. Huku zao la biashara zaidi ni zao gani?
Sasa kuna ile koko.
Maana naona matunda matunda tu haya ya kawaida kama kutosha.
Oh, kwanza kuna matunda ya kila aina mengi sana. Hivi zao linalotegemewa kwa biashara hasa ni matunda. Watu wanauza sana haya mapeasi,
Ala.
Yes.
matunda damu na mboga mboga.
Na yale matunda damu yako aina kama nne.
Ila huku Tanga kulivyo, umesikia Nkoidi, ni tofauti na mikoa mingine. Huku watu wanalima kidogo kidogo, lakini bidhaa nyingi. Utaweza ukafika kwa mfano Iringa, unaambiwa Iringa mahindi, au utaambiwa Singida sijui alizeti tu au dengu. Lakini huku karibia kila kitu kipo, ila wanalima kidogo kidogo. Umeona? Unaona kama hapo unakuta hayo hapo ni mashamba zaidi ya watu watano. Kwa hiyo mahindi yatakuwepo, kabichi, nyanya, vitunguu, sijui magogwe, sijui kitu gani. Yaani kila kitu kipo, lakini ndio hivyo kidogo kidogo.
Na mboga tofauti na kwetu.
Na mboga tofauti zinakuwepo. Hata hapa tuliposimama hizi unakuta ni mboga, maparachichi. Sasa utashangaa Tanga ukisema huku sijui biashara
Hiyo ni mboga she.
Na hii mboga gani?
hii inaitwa mbwembwe hii.
Mbwembwe.
Mbwembwe.
Ila kisamvu hamna huko.
Mbwembwe.
Kisamvu kipo she.
Kule kwetu kule.
Kwa hivyo huku kuna mhogo unaitwa tandika, yani ukiula unatandika kweli, unakufa hapo hapo.
Hii huku ni mboga.
Ala.
Huku hii ni mboga hii.
Mboga hizo.
Nzuri mboga hii.
Majani.
Sasa kule kwetu kule.
Maana kule kwetu haya yapo, lakini hatujui kama ni mboga hii.
Kule kwetu kule kuna mboga inaitwa mjinga mwenye kuuliza.
Hii ni mboga.
Hebu.
Bwana.
Hiyo ni hii kwenu mnahitaji?
Sisi majani maji kama majani tu, lakini
Wewe ule chuma hii mboga hii.
Hiyo inaitwa mbwembwe.
hata jina sijui.
Kwa upande wenu.
Sisi tunajua kama majani.
Sheikh Shafi, mnaita?
Aha.
Kwa jina lingine anaweza kutumia kishona nguo. Yaani ukipata kama imekauka inashika kwenye pua ndile tunaita tua kwa Kisambaa.
Kishona nguo?
Sawa?
Shalmasi naona.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin, summa salatu wassalamu ala rasuli Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, tupo kwa kipenzi wetu, swahiba wetu, shekhe wetu Othman Michael. Huyu ni shekhe wetu, swahiba wetu, lakini tunapenda kumwita kama rafiki yetu, licha ya kuwa na hazina kubwa ya elimu aliyokuwa nayo, lakini ni kijana, na elimu hii ukipewa kijana inakuwa ndio hivyo, lakini ujana wake yupo katika kuamiliana na watu, na huu ndio ushekhe, kwa sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliletwa wadaiya ila Allahi biidhnihi wa sirajan munira wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
Lil alamina.
Muhammad kaletwa awafikie watu, sio watu wamfikie mtume. Shemu hii anielewe vizuri, mtume ndo awaendee watu akawatangazie dini.
Mashaallah.
Sasa wewe ukiwa shekhe, manake unatakiwa utoke ukatangaze nini na usiwatenge watu, si ndio hivyo?
Dini.
Wewe ndo utoke uwafate watu uwatangazie dini, sio watu watoke waombe appointment ya kukutana na wewe. Hiyo sio dini ujue. Kazi ya mtume kuwafata watu awaambie Uislamu nataka 1 2 3.
Na sio kujitenga na watu. Unajua kuna maisha haya duniani, mtu mwingine anaweza mpaka akaondoka duniani hajaifaidi dunia ujue. Wewe una jumba lako umejenga huko kubwa, saa 12 unaenda zako kazini, unarudi saa 3 usiku umejifungia ndani. Hukai na watu wewe, huamiliani na watu wewe, huongei na watu wewe, maisha yako dunia tu.
Mwalimu Dimoso yuko wapi?
Basi maisha yako umekwenda hivi, umekwenda hivi mpaka unaondoka duniani. Yaani wewe bado hujaifahamu dunia. Mimi najua baadhi ya mashekhe wakubwa, ukienda kwake kumtembelea bila point humuoni shekhe. Sasa unajiuliza hii dini au imekuwa kitu gani?
Mtihani.
Huu ni mtihani. Kwa hiyo tunaye Sheikh Othman hapa, kijana Mungu kampa elimu. Maana elimu yake Sheikh Othman mimi nasema Mungu kampa. Maana wanaweza kukaa vitu akavizungumza ukajiuliza mimi mbona kusoma kwangu kote hivi vitu sijawahi kuviona. Huyu bwana kavitolea wapi? Lakini vipo. Tumekuja kijijini kwake alipozaliwa,
Kuna shughuli
aliposoma. Tuna shughuli kubwa ambayo tumeianza jana ya dawa na leo tutaimalizia biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Lakini tizama alipokuja hakujitenga ndani kwamba mimi bwana watu wa nyumbani ndo watakuja kunitafuta. Unaona washikaji zake, Kiswahili chetu tunasema washikaji zake aliosoma nao wana hawa, unaona
Wanajipitiza wenyewe.
Hawa akasoma nao kacheza nao, na wallahi ingekuwa shekhe mwingine hao angepata tabu kumtafuta Sheikh Othman hao. Kwa namna Mungu alivyompa ile ilmu, wadhifa, amempa sasa hivi cheo, tuseme hivyo, ndio shekhe wetu tunayemtegemea, ndio shekhe wetu ambaye tunaweza kugonga hata saa 7 ya usiku. Shehe tuna 1 2 3 4 na akatukimbilia. Lakini leo hata marafiki zake mashahidi wanakutana naye, sifa wanazosikia wao wenyewe walikuwa wanadhani kumuona itakuwa shida. Uongo bwana?
Kabisa.
Au unaogopa bwana?
Sana sana sana.
Unaona sasa? Wanajua kuna bonge la ulinzi, mabodyguard. Shehe unalindwa, unamuogopa nani shehe?
Swali ni mtume.
Shehe unalindwa, una bodyguard. Nani anataka kudhuru wewe? Ndio maana Mtume akiamka asubuhi anasema tembelea majirani wako kulia, tembelea majirani wako kushoto. Kwa nini? Anaunga ule umoja. Leo tunaye hapa Shehe Muia, tumetoka naye Dar es Salaam, Gogol Baharu, lakini naye iko chuma kweli kweli.
Gogo.
Lakini kusikia safari yetu bwana, tunakuja huko kwenye kazi ya dawa, hatukuja kutafuta hela sisi.
Hakuna kuja.
Hela zinapatikana Dar es Salaam ujue.
Bwana, kweli.
kuuza dawa.
Yani huku ukija huku wewe hesabu yako ya kutoa sio ya kujumlisha ujue. Unaona? Kwa hiyo tumekuja huku kufanya kazi ya dawa, kuja kulingania Uislamu, na hatutaki chochote. Wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairi tajiduhu inda Allah. Tutakikuta mbele nani ya Mungu. Tunaye Ankoidi
Chuma.
Namkaribisha moja kwa moja hapo.
bingwa.
Itabidi aguse
Bingwa. Tupo hapa tena kijiweni kwetu, lazima mawili matatu yapatikane bwana.
Dunia inamjua.
Dunia inamjua Ankoidi.
Uko naye kijijini huku dhai.
Tuko naye kijijini. Ankoidi kama nchi za wenzetu huko huwezi kumuona kirahisi huko.
kabisa kabisa.
Sema ndo Tanzania hii. Unajua ukitaka kudhalilika Tanzania, shehe, kuwa mwalimu wa madrasa.
Wallahi.
Yaani mwalimu wa madrasa kulala njaa ni faradhi wala sio sunna.
Allahu Akbar.
Na ikitokea mwalimu wa madrasa kamrudisha mtoto ada shilingi 500 nyumbani, baba na mama wanafunga vibwebwe mpaka darasani.
Baraka huko tunafanya mada mara.
Mwalimu, tuambie Qurani inauzwa? Waislamu wanahoja.
Niambia wahi mama.
Mimi namjibia Qurani haiuzwi, lakini mwalimu wa madrasa akishikwa na njaa afanyeje? Achemshe misahafu wale? Si ndio hivyo?
Sana mara moja.
Lakini sio wote Shafi, wako wengine wako na maisha mazuri, walimu wa madrasa.
Namtuma mtoto anasweta njano kuja kuchukua ile
Sio wote, wako wengine walimu wa madrasa wako vizuri.
Asilimia kubwa maisha yao mabaya.
Hojiwe huyo. Kapataje pataje huyo?
Lazima aulizwe akapataje.
Kama umepataje pataje
Wewe Saimu, ngoja nikwambie.
Usiweke negative, weke negative na
Nakwambia mwalimu wa madrasa asilimia kubwa kabisa ndo wako hivyo.
akamwita Dimoso. Amlete hapa.
Wewe angalia hata uimamu msikitini.
Ustazi Saimu analipwa madrasa yake. Twende.
Ala.
Kijana kama hicho.
Angalia uimamu msikitini Tanzania.
Aende iko.
Wewe imamu tu msikitini. Wachange pesa pale kwa Ijumaa labda imechangwa 30,000. Lakini wenzetu upande wa pili Jumapili wanachanga mpaka milioni 3. Alafu Jumapili ijayo atasimama tu katibu wa kanisa, jamani,
Abedi anataita gani?
Shafi afahamisha iende kwa Ankoidi igeuke.
tulichanga milioni 3 kwa ajili ya ujenzi wa kitu fulani, lakini mchungaji kapatwa na matatizo, katumia milioni 2 na laki 8, imebaki 200,000. Watu wote amin. Toa ile.
Hoji.
Hakuna kuoje.
Ndio.
Njoo kwa Uislamu sasa. Ijumaa ichango 30,000.
Mpe chuma cha mkuranga anakuja.
Alafu sasa 30,000 ile Ijumaa ijayo katibu simama. Tumechanga shilingi 25,000, lakini imamu kapatwa na matatizo, katumia shilingi 24,000, imebaki 1,000. Subhanallah.
Anahama.
Kwanza mstari wa mbele shehe hawasemi, anayesema yuko mlangoni. Mimi hapa nilijua maendeleo hakuna. Umetoa shilingi ngapi? 100. Sasa tunaye Sheikh Othmani.
Unaona ile kanzu ile alovaa ile?
Aje nyumbani kwako kila Ijumaa unabadilisha kanzu. Utasikia anakula hela zetu hizo. Au kaja nyumbani kwako umetoa maji ya baridi. Subhanallah. Ana freezer. Kwa hiyo sasa tunachosema tunaye shehe wetu Othmani. Huyu ndio shehe wetu. Saa yoyote ile ukimtaka anapatikana. Hakuna hoja, hakuna nini, wala ulizi kitambulisho. Ndio mashehe tunaye Ankoidi, tunaye bingwa hapa.
Chuma cha Mkuranga.
Chuma Bwana Monyo kutoka Mkuranga huyo. Huyu bwana akikupigia mlango wa 4 huyo.
Na Dimoso yupo.
Mkuranga katoka mpaka huku Lushoto ndani ndani huku. Unapanda.
Tunaye huyo mzee Omar Bakari Almasi.
Huyu bwana maarufu sana anajulikana. Huyu kashaenda Maka sana kwa kupiga kamera. Alhamdulillah, huyu ibada ya hija zaidi ya mara 5 mara 6 kashaenda. Tunaye kaka yetu mashallah kwenye jambo la dini yuko mbele.
Mashallah.
Simuhitaji kwamba anataka pesa, si chochote. Makameramani mlee waleze. Ukiwaambia bwana dini, jamani tunatafuta akhera jamani. Wa mal hayatu dunia illa dunia ni ujinga tu. Hapa tulipo sasa hivi profaili zetu zinajazwa, tunaandikia thawabu kwa kuja huku kufanya kazi ya dawa. Kwa hiyo hii mic nataka niipeleke kwanza kwa Ankoida huko bwana.
Lakini kuna
Shafi wewe unaongoza.
Bwana Dimoso yuko wapi?
anakuja, anakuja.
Shafi wewe ndio unaongoza, utajua mwenyewe.
Dimoso yuko wapi Dimoso?
Anakuja Dimoso.
Mashallah. Mimi bwana napendelea sasa hivi kwanza. Mimi si ndo mmenipangia amiri sasa hivi
Anakuja, lakini tumevyokuja huku yani tumevyokirimiwa. Chakula tumekula mpaka kila mtu ajielewi matumboni. Kwa hiyo wengine wako shagala bagala ni kwenye vichochoro.
Watu mpaka funga zimewashinda.
Mashallah.
Mwambie Dimoso, why to why?
So Dimoso ana, lakini
Suna za funga sita za watu zimewashinda.
Idi ajitambulishe kama
kabla sijampa Ankoidi, Ankoidi ana kila mtu ana utambulisho wake bwana. Mimi utambulisho wangu kusema, Ankoidi naye ana utambulisho wake mzuri kabisa.
Bwana huyo Dimoso huyo.
Dimoso huyo.
Nataka nimpe mic. Sheikh Dimoso naye yuko njiani anakuja, mashallah. Huyu bwana anaingia Sheikh Dimoso, mtu wa vitu huyo, flati, chogo, yote anajua yeye. Mimi nataka nimpe Ankoidi, yeye ndo atatuambia Ankoidi atajitambulishaje. Tuko maskani kwetu hapa kijijini kwetu kwa Sheikh Othmani. Karibu Ankoidi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق.
Nenda mfunike tu Ankoidi.
خلق الإنسان من علق. اقرأ
Sheikh msikiti.
اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. لا إله إلا الله.
Karibu ustadhi.
لا إله إلا الله.
أكبر ولله الحمد ولله الحمد ولله الحمد لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ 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 باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu alazim, sadaqallahu alazim. Ya mtume kidogo sallallahu alaihi wasallam.
Lete mapera haya.
Allah.
Mapela yako wapi wewe?
Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi.
Sallallahu alayhi.
Wa kana sallallahu alayhi wa sallam akmala an-nas khalqan khulqan ذات وصفات ثانية.
Allah Allah Sallallahu alayhi.
Alikuwa tumwa mtukufu kwa kila njia na ukamilifu wa umbo na kwa tabia, sifa zake nzuri kuliko viumbe pia.
Allah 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 Allah.
Hapana kama yeye ndiye pweke kipenzi chema. Allah
Allahumma salli wa sallim alayhi.
marbu alqamati abyad al-lawn mushraban bihumratin wasi'a al-aynayn أكحلهما ذب الأشفار قد ملح الزجاج حاجبا.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
مفلج الأسنان واسع الفم حسنا واسع الجبين ذا جبهة الهلالية.
Allah Allah Sallallahu alayhi.
Meno ya mtume nadhifu yana mwanya mwema na kinywa kipana cha fasaha kizuri chema, huo uso wake jamili mpana kama mfano wa mwezi ulo mahala pema.
Allah sallu alayhi sallu alayhi. Allah Allahumma salli وسلم عليه.
عطر اللهم قبره الكريم بعرف شذي من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Furaha tu.
Jambo jema kabisa. Kila mtu atafuta Dar es Salaam kwa raha hizi. Wewe kama unataka kubaki utabaki inshallah. Tunaye hapa kushotoni kwangu hapa Sheikh Dimoso. Tuna kushotoni kwangu Maalim Dimoso. Maalim Dimoso yeye mzee wa ndoa, mzee wa kurekebisha ndoa. Maana ndoa zina matatizo siku hizi, kukarabati ndoa. Mzee Dimoso, Maalim Dimoso. Karibu, tuko kijijini, tuko maskani, tuko na vijana ambao Sheikh Othman kacheza nao, wamesoma pamoja, tupo hapa nyumbani kwao, kijijini kwao kwa ajili ya ziara ya kazi ya dawa. Kazi ya dawa ipo jioni, lakini asubuhi kama hii mchana, basi tunapita kutembea tembea huku bwana, huku mapera yamejaa mengi sana. Magimbi ndo usiseme, makweme ndo usiseme, ndizi ndo usiseme, zile buni sijui kahawa ndo usiseme, tumbaku ndo mama mama zimejaa huku. Yani huku, yani huu mji huu Mungu kaukirimu, yani ukilala na njaa umetaka mwenyewe yani. Nakwambia hivi. Ingawa kuna haya Mungu anasema Allahu yadi ila Mungu anakuiteni mje Dar es Salaam, ndo maana Sheikh Othman kaja kule. Sasa Sheikh Dimoso na yeye nakupa dakika zako 3 4, mwanamke viwango. Ndoa hizi zimekuwaje? Mwanamke anaolewa kwa sifa zipi? Yaani mwanamke anaolewa kwa sifa zipi? Karibu.
Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, nashukuru sana, ziara yetu ina matunda. Tupo katika ardhi ya Lushoto, tunashuhudia uoto wa asili. Anasema Bwana Mtume swalla sallam, ad-dunya mata'u wa khairu mata'iha almar'atu saliha idha nadharta ilayha sarratika wa idha amartaha ata'atik wa in ghibta anha hafidhatika fi malika wa nafsiha.
Ya Allah.
Mwalimu anatunogeshea maneno. Ni kweli tunaona hapa mipela, tunaona starehe mbalimbali, lakini tamu ya starehe ya dunia ni mtu kumpata mke mwema. Mke mwema ananogesha utamu wa starehe ya dunia. Haja starehe mmoja wetu akipishana na mwanamke mwema kwa sifa ngapi? Sifa tatu. Sifa ngapi?
Tatu.
Tatu. Ya kwanza, bingwa anasema unapomwangalia, idha nadharta ilaiha, ukimpiga jicho anakupa raha.
Ya Allah.
Mke mtamu awe mbunifu, awe msanii, ukimwangalia yani jicho lako upendi liondoke kama sumaku na chuma. Sasa nilikuwa wapi mie?
Allah.
Mke anajua namna ya kucheza na saikolojia yako. Akikuona network imehama na kurudisha kwenye laini mpaka unasema ehe, God simamisha ujana nikamue mie, lakini lazima uzeeke kenge. Hebu tujiulize wadau, tuko katika wiki ya furaha. Hebu sema na ndoa yako, ni kweli umekutana na mke mwema au umekutana na kicheche? Maana kuna watu kwenye majumba ana staili ya mke, yani namna alivyochoshwa anatamani huyo mke afe, lakini kufa afi, cha moto unakiona. Wenzako wanastarehe, dada nogesha. Ikiwa mme amepata mke, mke naye apate mume. Lakini jambo la pili, anasema Mtume swalla sallam, ukimwamrisha mke mwema anakutii. Mme asikie raha, awe na nguvu ya ushawishi. Ukimwambia mke jambo anafuata, hana jibu isipokuwa sami'na wa ata'na, nimesikia natii mme wangu. Lakini mme ukiona unamwamrisha mke hijabu darasani, swala tano, anakugomea, heshima yako uioni.
Wanaume wengi hawazioni heshima zao katika majumba. Tupeni nafasi tuone heshima zetu. Lakini jambo la tatu anamalizia Mtume swalla sallam, wiki ya furaha, ziara ya furaha, ni yule mwanamke ambaye mwaminifu, anatunza mwili wake kwa ajili ya mumewe na ni mwaminifu wa mali. Akifua nguo akikuta shilingi 10,000 20 anaiweka mezani. Nilikuwa Mtwara nikupe mchapo bwana Shafii.
Nipe sijakusikia bado.
Bwana mmoja akasema nina raha mie, nimepata mke yani yuko vizuri.
Raha ipi hiyo?
Juzi nilisahau shilingi 50,000 kwenye kanzu, nipo kuna sokoni nikastuka, ya nimesahau hela. Akampigia simu, mke wangu, mke wangu, labaika ya habibi, nimesahau hela kwenye kanzu. Ndio mimi Muislamu nimeziona. Shilingi ngapi? 50,000. Hamna, huku kuna 30,000 umehesabu vibaya. Yaani huyu ndio mzuri, mume anasifia akampiga ngapi? 20. Sijajua wewe ndugu yangu unapigwa ngapi? Eti dada nikuulize, ikitokea umefua umekuta hela kwenye suruali ya mume unarudisha? Maana mmoja anaambia eti mimi nifue nikute hela nimrudishie, kwani mimi sina akili? Yaani unatangaza wewe kibaka. Jamani, ziara sio raha. Na naomba muendelee.
Tumepata vitu sio mchezo.
Alhamdulillah.
Sheikh Othmani, tunda umenipa sijaelewa tunda gani, maana nimetia mdomo sambia.
Inaitwa sambia. Huku tunasema kibaya cha chuma cha tumbo chuma. Madam kinaingia tumboni wewe ingiza tu.
Kibaya cha tumbo chuma.
Chuma ndio chuma akiingia tumboni.
Maana chochote kinaliwa huko. Sio mchezo. Sasa tunaye bwana Sheikh Monyo Ngoma kutoka Mkuranga.
Chuma cha mkuranga.
Chuma cha Mkuranga iko.
Kwa hiyo kwa mujibu wa shekhe hicho chuma hakiliwi.
Kipo hapa. Iko akiliwi iko. Kwa mujibu wa Sheikh kwamba iko chuma akiliwi iko. Chuma kutoka Mkuranga kipo hapa. Yeye sijui atafanya nini, sijui atatupa raha gani hapa. Chuma iko. Chuma iko. Kutoka Mkuranga, kaanza mkoa wa Pwani. Kaja sijui Dar es Salaam, sijui mpaka kafika Tanga huku. Kasafiri kweli kweli. Na ndio mtu ambaye anaongoza kula katika gari tuliyosafiria. Mashallah.
Fanya nini?
Na hivi kasikia shehe kila gari unaweka kuku mmoja mmoja. Anatangaza gari yao wao watatu tu. Wasisidi wengine. Karibu Sheikh Mu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Mimi wakati shekhe unatoa darsa kulikuwa na swali lilinijia nikataka kuuliza. Ake mwenye nini nini yote atie kwenye kiroba na atuandikie nani nini namba asili. Kwa hiyo walivyochangisha wale mabwana wale majambazi wameingia mule wakamteka na imamu wakaondoka naye. Lakini jibu limepatikana milioni 60. Sasa huyo mtu alikuwa ananiuliza watu watalipwa ile ya kutoa wenyewe kwa ridhaa yao 60,000 au watapewa ile milioni 60 sababu zake, na wale majambazi watapata dhambi. Mpaka leo sijapata jibu sheikh.
Basi maalimu yupo atapata jawabu.
Basi inshallah. Ala ma raaina mithla tifli yatimi fatan min Quraish musif wa rahim. Ala ala ma raaina mithla tifli yatimi fatan min Quraish musif wa rahim. Faman habahu bisidqina la shafa'atan, faman habahu bisidqina la shafa'atan, وقد خصه الله بخلق عظيم.
لا ما رأينا مثل طفل يتيم فتى من قريش موصف ورحيم. ألا لا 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 ما رأينا مثل طفل يتيم فتى من قريش موصف ورحيم فمن حبه بالصدق نال شفاعته فمن حبه بالصدق نال فمن حبه بالصدق نال فمن حبه بالصدق نال شفاعته وقد خصه الله بخلق عظيم.
Yalla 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 yalla, mashallah, ya salam. Mwamba umeua,
Ataka semeje?
mwamba umeua,
سهل لنا كله سر عندنا
mashallah.
وافتح أباد الباب علم بيننا وافتح أباد الباب علم بيننا يا ذا العلا يا ذا العلا أعطينا مقصودنا يا سميعا دائما حاجاتنا سهل لنا كل سر عندنا وافتح أباد الباب علم بيننا وافتح أباد الباب علم بيننا يا ذا العلا يا ذا العلا أعطينا مقصودنا.
Mpe bwana, mpelekee bwana. Amin, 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 amin. Bwana, huku kuna miamba, wallahi kuna miamba, sio mchezo. Watu wana sauti za hatari, eh? Sauti za kumtoa nyoka pangoni. Bwana, hapa kuna kigogo tunacho hapa, ambacho kigogo hiko ndio asili ya shekhe wetu tunayemuona Othmani. Huku anamuita Othmani Michaeli, lakini Othmani Michael. Unajua kina Othmani kushamba nako, eh? Kwa hiyo kile Kiingereza tunakisoma vile vile. Eh, au sio?
Kwa ni yule malaika Mikaeli.
Eh, atakuwa
Yule malaika Mikaeli.
Malaika Mikaeli. Maana Kiingereza shida ukisoma. Kuna mpumbavu mmoja yeye kaona dukani kwa mzungu cheni imeandikwa inauzwa ile. Imeandikwa I love you. Aka bwana, I love you maana yake nini? Akaambia Kiswahili chake nakupenda. Sasa leo nikimkuta mtoto wa kizungu atanipata leo. Bahati mbaya kupita pita akakutana kweli na mtoto wa kizungu. Akatia maneno I love you. Sasa neno lake anajua hilo moja tu. Mzungu akamwambia I love you too. I love you too. Ukitoka tu inakuja nini? Si 3. Akamwambia I love you 3. Sasa yule mtoto akashangaa, what 4? Ah, what 5? Sasa lugha ngumu. Sasa tunaye Maalim Swifa, Shehe Bakari Swifa.
Bakari Sifa.
Haya unayo huwa unayoyaona
Kaeni mashehe.
kwa Sheikh Othman Michael, kama ulikuwa hujui na unatafuta Sheikh Othman kasoma wapi, wapi kasoma, unajiuliza dini kaipatia wapi? Sasa leo tupo kijijini kwao kabisa, tunaye mwalimu aliyemwanzisha Alifu B T C
Na bakora.
na bakora tunaye hapa, na vizuri tukamjua. Sisi hatuna uwezo wa kumuelezea kwa sababu yeye ni mwalimu, Ina maana yeye anawajua zaidi wanafunzi wake kuliko wanafunzi wanavyomjua yeye. Hakuna hata mmoja anaweza kumuelezea isipokuwa nitampa maiki hii mwalimu wetu, kwa sababu ni mwalimu wa shekhe wetu na sisi ni mwalimu wetu, aseme naye nasi japo kidogo, kisha tutampa Sheikh Othmani kwa ajili ya kutufungia darasa letu hili na hapa katika maskani yetu hii, ili kwenda katika dawa. Kijiji gani shehe?
Mvumoi. Kwelu Shega.
Lushega.
Kwelu Shega.
Kwelushega. Lazima ushibe kidogo. Kwelushega. Karibu maalim.
Warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amina ya rabbil alamin. Watukufu wasikilizaji na watazamaji, ni hakika yaliyosemwa kulingana kuwa mimi ndiyo mwalimu wa awali kwa Sheikh Othman Michael, alhamdulillah. Ila kama mjui mpaka wenzangu tuliosafiri pamoja, kama kuna surprise kwa lugha za kileo alionifanyia Sheikh Othman ni kwenye safari hii. Safari hii nimekuja na miamba, nimekuja na vigogo, nimekuja na watu kweli kweli. Maana yake kila aina ya hali unayoikusudia wewe kama mwanadamu, basi msafara nilokuja nao hutoikosa hali yoyote. Ukitaka mazungumzo mazuri, ukitaka visomo vizuri, ukitaka picha nzuri, ukitaka story nzuri, kila kitu alhamdulillah. Hizo habari kwenye msafara huu nimezipata. Kwa kweli Mwenyezi Mungu amjaze kila la kheri Sheikh Othmani. Nimepatwa na fikra mpaka kufananisha kati ya mimi na yeye kama vile Imamuna Ash-Shafi'i na Imamu Malik rahmatullahi alayhima. Hawa viumbe, Imamu Shafi ni yakini, ni historia maarufu inajulikana kwamba aliwahi kusoma kwa Imam Malik, kwa sababu Imam Malik alikuwa ni mkubwa kiumri na hata kielimu. Baada ya kusoma, Imam Shafi akawa amevipata vitu vizito kiasi ambacho baadhi ya wanafunzi walikuja kupatwa na mishkeli. Mmoja alimwacha mkewe kwa kutamka kabisa, kamwacha talaka tatu. Sasa anaenda kwa kigogo Imamu Malik kumuuliza, Shekhe, mimi nimemwacha mke wangu talaka tatu, lakini kwa sharti ya kwamba yeye muda iwapo hana uzuri wa kufikia mwezi. Mwanachuoni imamu mkuu akawa ametafakari, akainama na kuinuka, lakini akasema, yule bwana auliza, je, talaka hizi zimetuka? Zimeswihi hizi talaka? Imam Malik alisema, hizo zimetuka tu, huyo umemwacha talaka tatu, huyo si mkeo tena. Lakini mwisho wa siku kilichojitokeza, yule bwana hakuridhika. Kama inavyojulikana, mtu akimwacha mkeo talaka tatu mpaka sasa hivi atatafuta vichochoro, lazima aende nyuma aende mbele, hivi kweli hivi zinaswihi zile. Sasa yule mwanachuoni naye alienda sasa kwa kigogo Imamu Shafi. Alipofika kwa Imamu Shafi, Imamu Shafi kuulizwa lile swali kwamba je, talaka inatuka au vipi? Kilichojitokeza Imamu Shafi akasema, hapo hapana talaka, sasa ni talaka moja tu hiyo, usio na wasiwasi. Tena wala sio kwamba hakuna talaka kabisa. Yule bwana karudi kwa Imam Maliki kumwambia, Akasema hakuna. Hebu na aje. Alichokuuliza sasa Imam Malik anamuuliza mwanafunzi wake. Haya, mbona wewe umehukumu hivi kwamba hapana talaka hapa vipi? Si sharti kaweka kwamba huyo mke asiwe na uzuri kama wa nani? Kama wa mwezi. Sasa huyo mke mwenye uzuri kama wa mwezi ni nani? Akamrudisha kwenye Qur'an. Angalia Mwenyezi Mungu anasemaje? Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Kwa maana kwamba mwanadamu ndiye aliyeumbwa kwa umbile zuri bora kuliko kiumbe chochote. Sasa mwezi hapo unaingia. Akamwambia basi nenda zako. Akawatangazia watu. Wallahi nasema man arada ilman nafis fa alayhi Muhammad ibn Idris. Kama unataka ilmu nzuri safi, nenda kwa Muhammad bin Idris ambaye ni nani? Ash-Shafi'i. Chuma nacho kigogo Shafi'i kikarudisha. Kullu dhalika lilmalik. Maana akatia kwa taskini ili uende ule wenzani wa naghama. Kullu dhalik lilmalik, yote hayo yanatokana na huyo Maliki. Sasa nimekileta kisa hiki kwa kufananisha kati ya mimi na Sheikh Othman. Wallahi kama mtaleta kwenye masala ya istiarati na tashbihati, mtakuja jua kwamba ni vipi hapa mimi na Sheikh Othmani kama vile Imam Maliki na Imam Shafi. Nasema sitaki kuyasema sana mengi kwa sababu mimi sina sifa ya uzungumzaji kwenye media wala kwenye hadhara. Kazi yangu mimi ni kukaa chini kwenye mikeka na majamvi na makuti kuweza kudarsisha. Na mpaka sasa hivi toka nilikomtoa Sheikh Othman wako zaidi naklan kwa mkono ambao wako 27, lakini kwa uwiano wako zaidi ya 200 ambao wote tayari wanafanya kazi hii ninayoifanya mimi, alhamdulillah. Kwa hiyo niliwaombea Mungu, nadhani dua hii mpaka Sheikh Othman anaikumbuka, maana saa nyingine nakumbuka vitu nimevifanya siku hizo hizo bakora, mimi nishasahau kama nimewachapa, lakini anakumbusha kumbusha. Kwa hiyo kiufupi niliwaombea Mungu, nilikaa nao nikawaombea Mungu, kwa sababu kulikuwa na wengine ni wabishibishi kuja madrasa, kwenda kuswali, kwenda kufanya nini, basi nikatia insha Allah Mungu awafanyi nyote nyiwe mwe mashehe na walimu, ili mje muone hii raha ninayoipata mimi kama si karaha. Maana mimi naumia, kwa nini hutaki kwenda madrasa? Kwa nini hutaki kwenda nani msikitini? Kwa nini hutaki kuswali? Mpaka wengine nilidiriki kuswali nao na vipensi nyanya huku na bakora juu, watu ndio wanaenda kuswali hivyo hivyo. Sasa siku nimekushapeleka kule kwenye taasisi yetu ya zamani ambayo ilikuwa ni Zahara, ambayo sasa hivi mimi niko Rashadi. Kwa bahati niliwapeleka mwaka mmoja tu, wakaenda wakanolewa pale, wakawa wameiva kiitikadi kwamba sasa hawataki kuiacha swala. Wakaja wakanikuta mimi bado nipo huku, wamekuja likizo sasa. Nikawarudishia ule mkanda, nikamwambia jamani, mnajua kule kuswali naona kama sio lazima, alasiri imefika, lakini acheni twende zetuni shamba na nini. Wakaona sasa wote wakasema wakanigomea, ikabidi wote kwamba imani imekushawajaa ni kwenye ibada. Kwa hiyo ni mengi sana, lakini almuhimu Sheikh Othmani ni mtu muhimu na wahamasisha. Mengine nitayasema, lakini ana siri kubwa Sheikh Othmani, ana siri kubwa Sheikh Othmani kwenye kila nyanja, lakini mimi na wanasihi kwenye nyanja mbili, nyanja ya dawa na nyanja ya udokta. Huyu ni daktari wa kila sekta, lakini inshallah Mwenyezi Mungu amwafikishe zaidi, amwezeshe zaidi, ampe taufiki ya kuweza kuyaendeleza haya, sija kayaacha kama nilivyoiomba ile dua kwamba muwe mashekhe ili mje mkutane na hizi raha au karaha. Mwenyezi Mungu dua yangu ameijibu. Wengi kama si mwalimu wa dini huku basi yuko shuleni. Na wananikumbuka alhamdulillah. Wapo wamezagaa Handeni, wako Chongoleani huko Mtimbwani kule, wapo vijana wangu wengi ni walimu, wengine wako Singida ni walimu, Dodoma wote ni walimu, lakini wako elimu ya msingi. Na madada pia wapo ambao wengine wanaendesha idawa. Mmoja yuko Gongo la Mboto na mmoja yuko Chanika. Hawa ni maustadhat kabisa ambao ni kutoka kwenye kinywa changu, alhamdulillah, miongoni mwa wale leo wadarsisha. Kwa hiyo inshallah mimi nadhani ni mengi, kila siku nasema ni mengi, kitaka kuyasema ya mambo ya huku milimani niliyoyafanya na ya huko Dar es Salaam, basi tunaweza tukakesha. Nadhani kwa machache hayo yatosheleze. Mwenyezi Mungu atujalie wenye kusikia maneno na kufuata wema wake. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.
Wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukran sana ustadhi.
Inshallah. Inshallah.
Mashallah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Amiri.
Huyo ndo maalim. Alhamdulillah, maalim wa Sheikh Othman Michael huyo.
Yesu na yenyewe.
Na sio yeye tu, amewasomesha wanafunzi wengi sana. Na sasa hivi yuko Dar es Salaam pale Magomeni pale, anapatikana Mapipa na anaendelea na kazi ya kusomesha. Basi kama una mwanao umemtamani Sheikh Othman Michael alivyo, elimu yake, usipate shida. Maalim ndio huyo, mlete tu mwanafunzi, atanolewa vizuri na atafika, na uenda akampita hata Sheikh Othman, kwa sababu yeye atakuwa anataka kwa nini. Unaona eh?
Nipita mimi sinarudi tena.
Sheikh Othman anasema akipita yeye anarudi tena. Kwa hiyo tunaye mwalimu wetu yuko Magomeni Mapipa. Unamtaka, ukimwona Sheikh Othman basi ndio umemwona yeye. Atakufikisha pale na mwanao atapata darasa. Katika msafara wetu huu tunaye amiri wa markaz. Amiri wa markaz, swahiba wake mkubwa Sheikh Othman toka katika zamu. Najua historia ya Sheikh Othman nadhani mshaisikia kwamba katoka sana Jaura. Siku 40 hizi, sijui miezi mitatu, siku ngapi, katoka sana hizi. Na mimi niseme tablighi mpaka njia, ndio watu ambao wanaofanana na mwenendo wa Bwana Mtume Muhammad. Wallahi wa billahi, hata kama kuna watu wanabisha, wanabisha tu. Kwanza ile imani waliokuwa nayo watazame hata kwenye kula, watazame mavazi, watazame hata kutembea kwao. Na mtu yeyote aliyetoka akirudi unamkuta kabisa kanyoka kabisa. Kabisa kabisa yani. Kuna watu wao wanajifananisha na mwenendo wa Mtume, lakini ukiwatazama hawafiki hata robo. Sasa tunaye amiri wetu ambaye naye amejumuika katika msafara wetu. Tena Mungu alivyokuwa fundi, yeye amiri na huku kapewa uamiri. Hii safari yetu yeye ndo amiri wetu. Akisema kadha kadha, na uzuri kwamba Uislamu unaenda kwa shura Bwana mimi amiri nasema tufanye hivi tufanye hivi. Kwa hiyo nampa dakika 2 inshallah, naye atuambie chochote tu japo dakika moja, kwa sababu mwenyewe atufungie kwa dua inshallah, kisha baada hapo tuelekee katika kazi ya dawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Karibu amiri.
Asante. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin. Kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Allah jalla jalalu kwa hisani na mapenzi makubwa kutuafikisha kuweza kujumuika na shekhe wetu Shekhe Othman Michael katika safari hii. Kwa upande wangu mimi, kama wadhifa ulivyotolewa wa uamiri chini ya kazi ya dawa na tablighi Tanzania, markazi yetu kuu ikiwa Kiwalani, nasema nimefaidika mengi na bado naendelea kufaidika. Lakini wasia wangu kwa ajili ya umma, tushikamane vizuri na maulamaa wetu wote, mashekhe wetu wote, kwa sababu kama tunavyojua hawa maulamaa ndio warathatul anbiya, ndio warisi wa mitume, warisi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sisi kama sisi tunawahitaji sana katika kazi yetu ya dawa, kwa sababu tutajifunza mengi. Kwa hiyo kwa ufupi, Shekhe kama alivyoelezea mwalimu wetu, mudiri wetu ambaye ndio shekhe wake Sheikh Othman, sifa alizonazo Sheikh Othman ni nyingi sana, hazina mfano. Mashallah, Mwenyezi Mungu amzidishie. Lakini miongoni mwa sifa kubwa, kwanza ni kipenzi cha watu, na kwa ajili ya mapenzi yake ndio maana tumejumuika pamoja naye kuja katika kijiji chake ambacho amezaliwa, tena tukiwa na watu wengi ambao wana sifa nyingi nzuri nzuri. Kwa hiyo kwa haya machache, Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kwanza kumdumisha shekhe wetu, ampe afya, ampe umri mrefu na atie baraka katika maisha yake kuanzia uhai wake na umauti wake. Lakini vile vile amkinge na hasad, kwa sababu dunia tulionayo ni dunia ya hasad. Hakuna mtu anayependa mazuri kwa mwenzie, hasa akiwa ana imani. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amkinge na kila aina ya hasad na amuhifadhi na shari zote.
Allahumma amin.
Hibu ambao wamecheza na Sheikh Othman wapo hapa. Basi bwana, karibu kwanza bwana.
Kamanda wewe.
Kamanda wewe. Huyu bwana kaa hapa bwana. Huyu bwana rafiki yake, na ndio katika kipindiko ujanani ni katika watu ambao walikuwa karibu na Sheikh Othman. Unamzungumziaje Sheikh Othman bwana?
Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Bwana, cha kumzungumzia Bwana Osmani, tunasema kila mtu ana la kwake la kuongea. Sisi tumecheza naye. Sisi la kumzungumzia ni kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu na yenye baraka tele. Sisi kama sisi kijana mwenzetu tunafurahi kwa haya anayotufanyia, ni mojawapo ya supply. Kuna watu wengi wako kama yeye, lakini sisi huwa tunanufaika na yeye kwa sababu kwa sasa ni jambo moja zuri sana. Sisi hapa tupo na shehe wetu Osman. Kwa hiyo ni jambo la kufurahi. Halikadhalika wengine huko sijui wapi wapi, lakini hapa Mvumoi tupo na Sheikh Osmani. Naweza nikasema Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu na yenye baraka tele.
Hivi hakuwa mtundu wakati wa ujana, kwa mtundu sana?
Utundu naweza nikasema katika michezo ya hapa na pale, ni mtundu na nimpenda elimu.
Ndio.
Naweza nikasema nimpenda elimu na ni mtundu. Halikadhalika tumecheza michezo ya aina mbalimbali.
Haya, alikuwa anasimulia sana, akasema ile anacheza sana mpira kweli?
Mpira amecheza sana lakini sio sana, ana nani, ana gari yake moja hivi Kikwata.
Hiyo gari ya mbao hiyo eh?
Hiyo gari ambao hiyo.
Mashallah. Huyu bwana swahiba mkubwa wa Sheikh Othman Michael toka utotoni mpaka anakumbushia gari za mbao, kusukuma sukuma mbao, kufanyaje? Lakini mashallah anampa hongera na anamwombea dua, na kiukweli wanafurahi wao, watu hapa wanafurahi, hasa vijana wenzie wanafurahi sana kumwona alivyofikia katika elimu na daraja aliyokuwa nayo, na amemwombea dua. Na sisi tunamwambia Sheikh Othman kwamba asiwasahau vijana aliocheza nao, awakumbuke katika shida, wakumbuke katika raha, kwa sababu mioyo yao katika nafsi zao, yani ukifunua inakuona wewe Sheikh Othman, yani kwa mahaba na mapenzi waliokuwa nayo. Kwa hiyo hao ni vijana wenzio uliocheza nao, na msimuogope shekhe mwenzenu huyu, inshallah mna jambo mnamwambia, mnashirikiana na yeye ndo yupo hivyo. Saa yoyote ukimgongea anakukaribisha.
Na ndo maana kwa sasa vijana wote wako hapo, tuko tunamsikiliza shehe wetu Osmani. Laiti tungekuwa tunamuogopa, kila mtu angechukua njia yake.
Mashallah, jambo zuri kabisa.
Alhamdulillah.
Basi nashukuru sana.
Inshallah.
Sasa zamu ya Sheikh Othman Michael.
Lakini kuna mtu aliuliza swali lile, sidhani kama shehe tutalijibu kweli au saa 8 muda umekwenda sana. Yule alichomeka swali, lakini nampa Sheikh Othmani kwa ajili yeye hatazungumza sana, dakika 2-3 zinamtosha, kisha tunamuomba kwa mjumuiko huu tuliokuwa nao huu. Jamani, tuwe wa kweli, kila kitu Mungu kampa amtakaye. Mimi ukiniambia dua nitakudanganya, sijui kabisa. Mimi naambia hata Biblia kidogo ameweza, lakini ukiniambia dua nitakudanganya. Dua muonyeshe Othman. Dua mabwana ina mipaka yake, dua ina elimu yake, dua ina kila kitu chake. Unajua wewe unaweza kusoma msahafu mzima na ukarogwa. Nakwambia hivyo, msahafu unaweza ukapiga wote na ukarogwa. Kwa nini? Hujui taratibu zile za kusoma. Sasa yeye anafanya dua na yeye Sheikh Othmani anajua taratibu za dua na humkuti mtu kulalamika. Kila mtu anayekuja kwa Othman mpelekea watu wangu karibia 6-7, na kila mtu akirudi anasema alhamdulillah, naye anaunga urafiki pamoja naye. Dua za kulalia zipo, kuna analala, anasoma, analala. Baada ya mwezi akafanya mazoea. Siku moja kachoka kweli kazini, kaja pale kaitazama dua, akamwambia Mungu kama kawaida, afu akaingia kulala. Sasa hiyo akili zake mbovu. Kwa hiyo mimi naomba Sheikh Othmani hapa atufanyie pamoja na dua, zungumze mawili kisha afanye dua. Jamani, si maskani. Tuko maskani hapa. Kama Sheikh Swifa alivyosema, raha anapata, vitu vingi anapata, kila kitu kinapatikana. Karibu Sheikh Othman.
Alhamdulillah, kama alivyozungumza Sheikh Shafi, inshallah nitumie dakika moja kwa sababu hivi sasa tumealikwa kwa shughuli ambayo tumekuja na tunafikiri hivi sasa ndo muda wake umefika. Isipokuwa niseme, ukisikia enjoy life ni hivi. Uislamu haukatazi watu kufurahi. Alikuja bwana mmoja kwa Bwana Mtume akamwambia, naomba unipe ruhusa, nataka nikatalii. Mtume ambaye, inna siyahata ummati jihad, utalii wa umati wangu mimi ni safari za kujitahidi kwa ajili ya dini. Yaani mkitoka kwa ajili ya dini huko huko Mwenyezi Mungu atakupeni raha. Lakini mbali ya hivyo, sisi kama wengi tuliokuwepo hapa, mashekhe waliokuwepo, ukimtoa shekhe wangu, wengi ni vijana na hata hao wasomaji wa Qur'ani. Sasa basi, kupitia jambo hili tumetoka kwa pamoja, hatukuwa na ile bughdha kwamba hatuwezi kushirikiana kila mmoja kivyake. Kwanza kabisa ni jambo ambalo limesababisha mapenzi baina yetu, na tumepata faida ya kuchanganya tabia zetu, kwa sababu ili mtu umtambue, safiri naye, kaa naye, join naye, utajua zile akhlaki zake. Mimi nilichopata faida kwa wenzangu, wako na tawadhu ya hali ya juu kabisa, na kwa mtizamo ukiwaona unaona kama ni watu wa kawaida, lakini kila mmoja ana makamu yake kubwa na ana watu wengi ambao wanamfollow na kumsikiliza katika mitandao ya internet. Tumekuja na Sheikh Omar Muhia, habari zake ni kubwa, tumelala naye, tumeamka naye, furaha juu ya furaha. Na mimi nataka kujitahidi kuhakikisha, kwa sababu yuko mikononi mwangu, yani asikose furaha hata kidogo. Tuko naye Ankoidi, yeye hajui, lakini roho yangu inamuita mcha Mungu wetu, tawadhu ya hali ya juu, lakini pia hata huku kipaji chake hakihitaji hata maiki. Kama hapa tuko maskani tu, hakuna mwangwi, hakuna mweko, lakini sauti yake ya ajabu Sasa mimi na yeye ni awalu marra tumefanya safari.
Kabisa.
Angalau Sheikh Shafi nishakuwa naye, Sheikh Omar Chuma cha Mkuranga, Maalim Dimoso. Huyu ni mara ya mwanzo, lakini imekuwa ni furaha, ni safari ambayo ina furaha baina yetu, na hakuna hata mtu anamkwaza mwenzie wala kumkera mwenzie. Sasa wasia wangu ulikuwa nasema hivi, mara nyingi huwa nyumba haijengwi kwa mti mmoja. Mashehe, tungekuwa tuna tabia hizi, hizi radi zingekoma zote Tanzania. Na mara nyingi tunaambiwa na wasomi Tanzania sisi hatuna rududi, hatuna ikhtilafu, si tuna mizozo. Umeshafahamu vizuri, tuna mizozo. Lakini tukiwa tunakusanyika kwa pamoja namna kama hii, lazima mapenzi yatakuja baina yetu. Sasa hivi sasa niko na Ankoidi hapa, akakosea jambo nimtafutie uwanja wa kumradi kwa sifa tu na chuki, naanzia wapi? Au Sheikh Shafi aniradi mimi kwa kipi?
Kwa sababu tumeshibana, lazima atatumia ile a'dhir akhaka ila 70 marra, lazima atanipa udhuru, ajua huyu ni ndugu yangu huyu. Sasa ninachokisema, hii safari niliona kama ya kawaida kawaida, mimi nasema kitu kidogo Mwenyezi Mungu alichonipa, insha Allah msimu ujao nitajitutumua zaidi na kwa gharama yoyote nitakayoiweza, kwa sababu watu wako na familia zao, hata wengine watamani kujitolea, lakini nyumbani kuna usra, kuna uzito. Kwa hiyo mimi nataka kusema sasa hivi tukirudi, nitahakikisha ndugu zangu nilioandamana na wao kwanza wamefurahi nafsi zao. Nitajitahidi katika hilo, lakini kwa mara nyingine, sababu kuna maandalizi pia, kwa sababu kunafikwa na watu, nitafanya maandalizi yaliyokuwa bora sana, kwa sababu faida nyingi zimepatikana. Miongoni mwa faida, hata hatukufanya dawa katika huu mji, lakini wallahi leo mtu pamoja na familia yake ambaye sikumdhania hata kidogo ametangaza anataka kusilimu. Yani mtu ambaye ana uwezo wa kutujukuu sisi anatangaza jambo hili. Hata wanaokaa humu hawajui, lakini kwa baraka ile ya wageni tu ile, mpaka namwambia Sheikh Shafi, basi wewe utamsilimisha mzee wetu huyu, na ametukirimu, tumepata matunda, na haya yote tunaokula ni matunda yake. Yani kwa roho yake, kwa roho yake ametangaza hili jambo na ametupa historia ya mambo mengi. Tumejifunza kwa kweli, yako mengi. Tukome hapa, si twende kwenye shughuli, lakini tumefurahi sana. Insha Allah nitaomba dua moja ambayo anaiomba Mtume, anapenda kuiomba sana, na hii itakuwa ni dua yetu, lakini inaitwa Rabbana Atina. Mtu mmoja alivyoenda haji kule akaona kule Waislamu wanaomba Rabbana Atina, akasema yani Maka nzima wanaomba dua zile zile za huko. Yani akajua kuna dua maalum labda za Maka Maka hivi ndo hizi. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamul mursalin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Alhamdulillah.